Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inakuja moja kwa moja kutoka Marekani na Tanzania. Hapa tunazungumzia wasanii wawili ambao wanafanya vizuri sana katika career zao za mziki. Kwa upande wa Tanzania tunamzungumzia Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa Marekani bwana, moja kwa moja tunamzungumzia msanii anayekwenda kwa jina la Swae Lee. Swae Lee bwana ni msanii mkubwa sana na watu wengi sana ambao wanafuatilia mziki wa Marekani, game ya mziki wa Marekani, basi obviously lazima watakuwa wanamfahamu Swae Lee ni nani, kwa sababu ameshawahi kutoa ngoma ambazo ni iconic. Wakachana na ile I Got No Type, lakini pia vile vile kuna ngoma yake ambayo amefanya na Post Malone ambayo ilitumika kama theme ya wimbo wa Spider-Man, ya movie ya Spider-Man ile animation ambayo inaitwa ile ngoma inaitwa Sunflower. Nadhani unajua ina jumla ya views almost bilioni 2 huko YouTube. Views bilioni 2. Ngoma moja ina jumla ya views bilioni 2. Nadhani utakuwa unaelewa hapo namaanisha nini. Lakini pia vile vile kuna ngoma nyingine ambayo amefanya French Montana. Yeah, nadhani utakuwa unamfahamu French Montana amefanya ngoma na Swae Lee pia inaitwa Unbelievable. Ambayo video alishuti Uganda, ilikuwa ni moja kati ya track kali sana. Unbelievable ilikuwa ni iconic song ambayo na yenyewe nao pia ina jumla ya views zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo Swae Lee bwana, kwenye swala la collab, huyu jamaa ukimshirikisha katika ngoma yako obviously lazima itakuwa banger, itakuwa hit song. Sasa inavyoonekana ni kwamba Swae Lee ni kama vile kuna ngoma ambayo wameitengeneza na Diamond Platnumz au Diamond na Swae Lee wanataka kutengeneza ngoma kutokana na kwamba kumekuwa na ukaribu kati yao. Hivi karibuni bwana Diamond ametoa ngoma inaitwa Birthday, ambapo watu wengi sana kiukweli wameikandia, wamesema kwamba ni ngoma mbovu, na kwa upande wa birthday bwana, hii ngoma watu hutumia katika birthday zao kutokana na kwamba ngoma ambayo pendwa hapa Bongo ambayo ni kali kwenye upande wa birthday bwana ni ngoma ya Rayvanny, lakini pia vile vile ngoma ya Harmonize ndio imeonekana kwamba ndo mbabe wenye kwa upande wa nyimbo za birthday. Ngoma yake nadhani unaijua ile na kapicha kako nitaka post kengenge kengenge, ile ndio imeonekana kwamba ndo ngoma bora zaidi ya birthday kwa hapa Tanzania kwa miaka yote ambayo tokea ngoma ile ilivyotoka. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba baada ya Diamond kuposti hiyo ngoma yake ya birthday ni kwamba alikuwa anafanya challenge. Umeona bwana, alikuwa anafanya challenge ya hiyo ngoma ya birthday dance challenge, ambapo Swae Lee bwana amekuja kucomment katika page ya Diamond Platnumz baada ya kuposti hiyo challenge ya wimbo huo wa birthday, which means kwamba hii inamaanisha kwamba moja kwa moja kuna ukaribu kati ya hawa watu wawili. Of course tumeona watu wengi sana kutoka nje wamemfollow Diamond, wakina P Diddy. Snoop Dogg amekuwa ni mshikaji wake, waga wanapigana sana simu, wakina Swizz Beatz. Umeona watu wengi sana kutoka Marekani wamekuwa wakimfollow Diamond. Umeona? Lakini kitu ambacho tumekuja kunotice hivi karibuni ni kwamba mpaka watu ambao wanafanya vizuri, tumeshazoea kwamba Diamond amemfollow ma legend, yani watu ambao wameshafanyaga miziki yao long time. Ndio maana watu wakawa wanasema kwamba Diamond bwana yuko karibu sana kule Marekani, yuko karibu sana na wasanii ambao ni kama wakina Juma Nature wa hapa Tanzania. Umeona? Lakini kwa upande wa Swae Lee, Swae Lee bwana ni msanii ambaye anafanya vizuri mpaka sasa hivi, yani currently amekuwa akifanya poa. Kwa hiyo inawezekana kwamba Diamond kama kweli kuna collab ambayo ameshafanya na Swae Lee au kuna ngoma ambayo anataka kuja kufanya na Swae Lee as soon as possible katika siku za usoni, basi hiyo inawezekana ikaja kuwa ni banger. Umeona bwana? Yani hii inaweza ikawa ni idea nzuri sana, na kama alikuwa ajui basi ni bora aitumie hiyo fursa ya kufanya kazi na Swae Lee kutokana na kwamba huyu ni msanii ambaye ana potential kubwa, lakini pia vile vile huaga mara nyingi sana akishirikishwaga katika ngoma huaga zinakuwaga hit. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kwa upande wa Diamond Platnumz. Sasa Swae Lee bwana, baada ya kuona hiyo challenge ya Diamond ya wimbo wake wa birthday bwana, ni kwamba Swae Lee amekuja amecomment hapa katika kwamba Happy G Day Gang, ameandika hivyo, alafu hapa chini katika amekuja kucomment hivyo kama vile mshikaji wake na amemtakia siku njema ya kuzaliwa. Lakini pia vile vile hapa chini Diamond amekuja kureplay post ya Swae Lee, akaja akaandika pale, akamtag Swae Lee, alafu akaandika gang, yani kama vile familia, alafu akaweka pale emoji ya buibui na kijoka. Umeona bwana, which means kwamba hawa ni watu ambao wanafahamiana na wana ukaribu wa hali ya juu. Kwa hiyo hii bwana inaonyesha tu kwamba kuna possibility moja kwa moja kwamba Diamond akaja kuna ukaribu kati ya Diamond na Swae Lee, msanii kutoka Marekani, na kunawezekana labda wakawa na collab. Kwa hiyo kama Harmonize yuko wakati ana tunajua kwamba mshindani mkubwa sana wa Diamond ni Harmonize. So Harmonize naye pia yuko na collab zake kutoka Marekani, basi anatakiwa afahamu tu kwamba pia vile vile Diamond na yeye pia ana mawe yake ambayo ameyahifadhi ndani, ambayo amefanya collab na yeye pia kutoka kwa wasanii kutoka huko nje nchini Marekani vile vile.
Kwa hiyo wasanii wote hawa wawili bwana wana kolabo zao na wasanii wakubwa tu kutoka Marekani. Kwa hiyo sasa hatujui nani ataanza kudrop, nani ataanza kuachia ngoma zake. Kwa hiyo ndo tunaipa time kidogo tuone nani ataanza kuachia hizo ngoma. Lakini it is what it is. Wote hawa bwana wana kolabo na wasanii kutoka nje. Sasa hapa kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa amekuja ameandika kwamba bwana, habari ambayo tumeipata hivi karibuni ni kwamba Swae Lee amecomment kwenye posti ya wimbo wa DIAMOND Platnumz unaitwa Happy Birthday. Inawezekana kukawa kuna ngoma ambayo inakuja kati yao hawa jamaa. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa na yeye pia amekuja amecomment, wamepost wakaandika the same thing kwamba comment ya Swae Lee, msanii kutoka Marekani, kwenye page ya DIAMOND Platnumz baada ya kuposti ngoma yake mpya Birthday imekuwa ni kama kiashiria kwamba hawa wawili wana kazi ambayo inakuja hivi karibuni. Umeona bwana, kuna mtu ameandika hivyo. Haya, sasa ngoja tuone comment za wadau sasa mbalimbali huko mitandaoni, watu wamekuja kuzungumzaje kuhusiana na issue ya Swae Lee kuonekana kama vile ana ukaribu sana na DIAMOND Platnumz mpaka wamekuwa wakikomentiana katika page zao za mitandaoni. Sasa huyu hapa anakwenda kwa jina la Simba wa Morogoro, amekuja ameandika kwamba Simba akitoa wimbo kaa kimya, maana unaweza kuja kuumbuka baadaye. Haya, kwa ndugu anasema kwamba kiukweli hapa hakuna maajabu kwa huyo Swae Lee huku Marekani ni kama Bestinaso tu. Haki ya Mungu, I say. Kuna mtu hapa anasema kwamba huyo Swae Lee huko Marekani ni kama dudubaya tu, kwa hiyo hata hatushtui. Kwa ndugu anasema kwamba kwani kakadai ana okay, haya. Kwa ndugu anasema kwamba haya bwana, hiyo nyimbo yenyewe aliyoifanya ni utopolo, hata akija kufanya kazi na huyu msanii pia itatoka utopolo vile vile, labda ajaribu kutafuta song na 69. Haya, kwa ndugu anasema kwamba bwana, timu makasiriko wana type sasa, subirini muone watakachoandika. Kwa mtu anasema kwamba huyu naye pia amechelewa kweli, huku Marekani hakuna jipya. Kwa mtu anasema bwana wewe na makasiriko sasa, ngojeni muone watu watakuja kucomment nini kuhusiana na huyu msanii wenu. Haya, kwa mtu mwingine hapa naye pia amekuja amecomment hapa, ameandika kwamba bwana, mimi mwenyewe simjui huyo Swae Lee au ni ushamba. Kuna baadhi ya watu of course hapa Bongo hawamjui Swae Lee. Kwa hiyo hata kama ukijitahidi sana kuwaelezea nadhani ni ngumu kujua, lakini maybe kama ulikuwa mfahamu ni yule jamaa, ukisearch YouTube ngoma inaitwa Unforgettable. Sasa mtu ambaye amesimama kwenye chorus ndo Swae Lee. Unforgettable ile ngoma ambayo alifanyaga French Montana na Swae Lee. So ndo hivyo. Au ukisearch nyimbo ya Post Malone inaitwa Sunflower, basi mule ndani utasikia chorus na vocal kali sana kutoka kwa Swae Lee. Ni ngoma ambazo zimekuwa very successful globally, yani kimataifa, ambao hawa wawili walikuwa wamezifanya. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. So moja kwa moja ukiwa kama mdau unaweza nawe pia ukatuwekea maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hii issue? Unahisi kwamba Swae Lee bwana kufanya kazi na DIAMOND Platnumz inaweza kaleta impact katika mziki wa DIAMOND au la? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.